Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, Zephania Chaula, amesema pamoja na Rais John Magufuli kuondoa kodi na kero zote za sekta ya madini, bado baadhi ya wachimbaji madini wanashindwa kutimiza wajibu wao na wanataka kusukumwa na serikali. Chaula ameyasema hayo Machi 26 mwaka 2019 kwenye semina ya siku mbili ya wadau wa madini wa wilaya hiyo iliyoandaliwa na Tume ya Madini na kufanyika mji mdogo wa Mererani.
Kutotunza taarifa za uzalishaji pamoja na utoroshaji wa madini bado hamjakaa vizuri. Pamoja na Mheshimiwa Rais kuondoa kodi zote zenye kero zote mlizotaka, lakini bado watu wengine tunaendelea kusukumana. Sasa ni matumaini yangu kuwa baada ya mafunzo haya ambayo yanalenga mambo haya, mbadilike na muwe mfano bora kwa wachimbaji wa maeneo mengine nchini katika kutimiza wajibu wenu. Nataka siku moja Simanjiro tuambiwe sisi ni wa kwanza kwa kila jambo zuri. Hata Mheshimiwa Rais mliompelekea kilio ataendelea kuwasaidia mengi zaidi, lakini tuonyeshe mfano kwa haya machache ambayo tumeanza nayo.
Mhandisi wa migodi wa Tume ya Madini Laurent Mayala amesema mafunzo hayo yanahusisha uchimbaji salama wa kuepuka ajali na vifo migodini.
Ni sehemu ambayo kuna wachimbaji wengi na wako active, kazi zinafanyika kwa wingi, na vile vile ni maeneo ambayo ni hatarishi kwa sababu wanafanya kazi chini ya ardhi, na unajua chini kuna mazingira kidogo ni finyu, kuna vumbi na ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Kwa hiyo tumepanga semina hii ili kuhakikisha wachimbaji wanafanya kazi kwa usalama na uchimbaji unakuwa na tija ili waweze kufanikisha lengo lao, kwa sababu zinapotokea ajali inakuwa hasara, kazi zinasimama, ajali zinaleta vile vile labda vifo, kuna wakati mwingine watu wanakufa. Kwa hiyo tunataka watu wachimbe salama, wakienda machimboni na warudi nyumbani salama. Unajua thamani ya maisha ni kubwa kuliko hata Tanzanite wanaoitafuta. Kwa hiyo tunataka wafuate utaratibu. Kwa kuanzia tumeamua tuwape elimu ambayo sasa watafuata utaratibu, watatengeneza mipango mizuri ya uchimbaji salama na watafuata taratibu ili kuepuka madhara.
Ofisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini wa Simanjiro Daudi Ntalima amesema mafunzo hayo yamefanyika kupitia mpango wa Tume ya Madini ya kuwezesha mafunzo ya wachimbaji kupitia ofisi za mikoani.
Mafunzo hayo amekuwa akiyapata kwa muda mrefu tu, ila sasa hii ni programu ya makao makuu kuzungukia ofisi zake za mikoani kushiriki na sisi ofisi za mikoani kutoa mafunzo kama haya. Na faida ya mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya watu migodini kwa uzembe. Hiyo moja. Pili ni kuhakikisha usalama wa watu wanaofanya kazi migodini, hususan masuala ya magonjwa. Tatu ni kuhakikisha watu wanafuata zile sheria.
Mchimbaji wa madini ya Tanzanite Mwanaidi Kim ameishukuru serikali kwa kufanikisha mafunzo hayo na kushauri yawe yanafanyika kila mara ili kuwakumbusha wachimbaji.
Kwa sheria zipo lakini zilikuwa hazikaziwi, na sasa hivi sheria zipo lakini zinakaziwa kwa awamu ya tano. Kwa hiyo nampongeza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali kwa kutuwezesha na kusimamia yale yanayostahili katika uchimbaji wa madini, na ndio maana hata mapato makubwa sasa hivi yanatokana na madini. Na naamini kabisa katika mafunzo ya leo tutapewa yale mafunzo ambayo tunahitaji kuwa na usalama na mazingira katika migodi yetu, na tutazingatia pia.
Mafunzo hayo ya siku mbili yanafanyika mji mdogo wa Mererani kwa kuhusisha washiriki 150 wakiwemo wamiliki wa migodi, mameneja, wachimbaji, madalali na wana Apollo.
Kwa sababu yeye